Katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo mamia ya vijana wanaotafuta vitambulisho vya kitaifa katika kaunti hiyo wanaelezea hali ngumu katika kupata stakabadhi hiyo kwa kile wanasema ni uchache wa maafisa wa kusajili watu katika eneo hilo.
Na Collins Shitiabai anaripoti kutoka eneo hilo.
Mashirima na Rashid pale studioni, vijana katika eneo hili wanasema kwamba iwapo serikali haitatilia maanani ili kuhakikisha kwamba wanaongeza maafisa wale wa usajili wa watu, basi huenda wakakosa stakabadhi hizo muhimu, huku ikizingatiwa kwamba wengi ambao wamemaliza kidato cha nne na wanajiunga na vyuo vikuu wanahitaji stakabadhi hiyo muhimu ndiposa waweze kupata ile mkopo kutoka kwa serikali ama HELB. Sasa wanataka serikali kuhakikisha pia inapeleka huduma hizi katika maeneo ya nyanjani. Wazazi wengi wamefika katika maeneo haya ili kupata stakabadhi hiyo na pia wameandamana na watoto wao. Sasa wanataka idara ya usajili wa watu katika taifa hili kuhakikisha kwamba inatuma maafisa wa kutosha katika eneo hili ili vijana katika kaunti ya Pokot Magharibi wapate vitambulisho kwa haraka bila kutatizika. Baadhi ya viongozi pia wamesema kwamba licha ya malalamishi yao ama licha ya serikali ya kaunti kutaka kutengea fedha idara hiyo ili kuhakikisha kwamba stakabadhi hizo zinapatikana kwa urahisi, wanasema bado hawajapata suluhu ya kutosha. Nitazungumza na mmoja wa vijana katika eneo hili aweze kutuelezea, je, sasa hizi stakabadhi zimechelewa, nyinyi mnataka nini ifanyike ili vijana wasiweze kuendelea kupata dhiki kupata stakabadhi hizo?
Mimi naitwa Mheshimiwa Elijah Kasheusheu. Naitwa Mheshimiwa Elijah Kasheusheu, na sisi tungeomba serikali kuu kupitia wizara ambayo inahusika na mambo ya usajili wa watu, kwa sababu tuko na challenge sasa katika kaunti hii ya West Pokot. Sisi kama serikali ya kaunti kuna pesa ambazo tumeweka kuhakikisha vijana wanaingia katika groups ili waweze kufanya biashara na kuaccess loan kwa rate ambayo ni ya chini. Lakini ile usajili, ofisi ya usajili katika kaunti hii iko na challenge ya staffs, iko na challenge ya materials. Hata ukiangalia saizi ukienda katika hizo ofisi kuna shida ya hizi certificates. Material ambayo inatengeneza hizi certificates za group, pia vile vile mambo ya vipande. Tukiangalia pia katika mambo ya usajili wa watu, ile ya birth certificate, pia hawana material na inachelewesha kwa sababu hata tunapata watu ambao wanaenda kufanya mtihani ya darasa la 8 na vile vile ya kidato cha 4, imekuwa challenge. Na sisi tunaomba serikali kuu wahakikishe kwamba hiyo material inapatikana. Katika kaunti ya West Pokot tuko na senda moja peke yake ya mambo ya registration na ni hapa Kapenguria, ila hali tuko na sub counties 4. Tungeomba serikali kuu ihakikishe kwamba center ya registration inapelekwa Kacheliba, inapelekwa Central, inapelekwa South, ili kwamba tuweze kuona kwamba watu wetu wanaweza kupata kuwa registered. Na ukiangalia mgao wa pesa kutoka katika serikali kuu inagawa kulingana na watu, wingi wa watu. Unapata katika kaunti hii sasa watu wetu wengi hawajaweza kusajiliwa, na hiyo inafanya tunakosa kupata ile pesa ambayo ingeweza kufikia watu wetu mashinani. Sisi tutaomba president ahakikishe waziri ambaye anashughulikia hiyo mambo iweze kufikishwa katika kaunti hii, na najua kwa hivyo tutaweza kusonga mbele.
Ni baadhi ya tetesi tu kutoka kwa wakazi wa hapa ambao wanasema kwamba licha ya uhaba wa maafisa wa kusajili watu katika eneo hili, pia wanakabiliwa na uhaba wa vifaa vya kutekeleza wajibu huo. Hivyo basi wanaitaka serikali kuu kuhakikisha kwamba inaleta vifaa katika eneo hili, pia inafungua vituo vya kusajili watu katika maeneo tofauti tofauti katika kaunti ya Pokot Magharibi, na pia inaongeza maafisa hawa ili kutekeleza wajibu huo kwa haraka na vijana katika eneo hili kupata vitambulisho pia kwa haraka na kunufaika na miradi ya serikali. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai.